Naomba kesho asubuhi, naomba nihakikishe nione kama papa kweli ni mlozi. Cha niombe tusienda kufia hapa vya kweli kweli. Tajuaje? Leo siwezi lala mwe nyumba tatu juna ndakufia tu hapo. Yekwe mtu alifika mu nyumba ayapata amani. Ukwa tunalota maloto make za kutisha. Weka papa, weka lozi. Pita hapa leo niambie. Leo niambie kama hii nyumba yako ni nyumba ama makaburi. Pita hapa nje na unipatie franga zangu. Mimi natoka mwa nyumba yako. Kwanza ni nyumba kumbe ni makaburi. Pita hapa niko kukoya hapa leo nikumalizia.
Fujo tena nini mkusubuhi bandugu?
Ona tukatamulozi. Pita unipatie franga.
Unaenda fula.
Patie franga. Nifule nini? Nifule ndarudilia mnyumba. Mimi hii kaburi hiyo nyumba.
Hizi vitu vyako vya mnyumba ni aye.
Basi franga yangu wewe mlozi. Sha. Ndio maana utosha ikanzu kumbe ni ya nani? Ni ya Freemason. Nipatie franga yangu, nipatie franga yangu. Sitaki shida na wewe.
Unangisi mimi siko nakuelewa.
Wewe unasema unifanyizia hapa jana usiku.
Unatafuta nani?
Eh? Unasema unifanyizia hapa. Uniambie, hii ni nyumba ama ni makaburi? Niambie. Nataka kujua.
Eh, maana unakuwa serious.
Kisha tukiamaliza
Una maka una basi utaacha garantia yako ya maliza.
mimi nipatie franga yangu niende kwa watu wengine nyumba.
Hakuna, basi mimi nakurudisha pesa nyumba ile pale.
Nipatie franga yangu.
Mimi nimekwambia utoke.
Mimi sitaki shida na mtu.
Nimekwambia utoke je?
Ona, mwashi yangu eske mtu anaweza jikolea. Kwa kila anatesa mtu, unasikia kilako kwa sawa. Mimi nakuwaza soko papa wa
Nyumba hii.
Kisha nipe nini kaburi?
Ingia umalize garantia yako basi ndio utatoka vie.
Cha tu nikusamee. Mungu pekee anajua.
Maka unaamua tu kweli.
Mimi naenda sasa, Mungu akusamee sana. Wako mlozi sana. Takufa wewe, takufa na ile macho yako sha.
Papa, maliza si garantia yako wengine nao waingie.
Funga. Malizia mwenye na kushuka mo kwa bahati ni shako.
Mutake msitake hii mwaka mtaniita boss. Niko nazikula make niko naenda chambula. Na kwa nazibakula.
Sawa bosi. Hii ile mbona hujasign bosi?
Ah, jamani.
Naomba saini yako tu kwa sababu wametoka hapa sasa hivi wanataka kuichukua. Alafu nyingine pia ni ya maana sana.
Okay. Ila kwa sababu nilikuwa busy. Ila weka hapa, nataka kusign sasa hivi.
Sawa bosi.
Ya.
Haujambo bosi.
Haya. Hii faili sijaisaini. Siku hizi nimekuwa busy sana.
Bosi. Yes. Sababu washafika hapa inawahi wapelekee faili. Waendelee na kazi zao.
Sawa, ila usichelewe kurudi.
Ndio haya.
Sawa.
Vipi?
Safi mke wangu, karibu.
Haya, pole na kazi.
Karibu.
Naona uko busy.
Ya. Karibu pita. Wangu umependeza jamani. For sure you look so beautiful. Welcome. Can you hug me please?
Hapo sasa ndo unanichanganyaga na wewe.
Mke wangu, ukoje?
Haya basi pole kabisa.
Yaani mimi mke wangu nimekusifia, yani nimeona kabisa umependeza. Vipi, umetoka saluni gani?
Hapo tu jirani.
Aha. Lakini unapendeza leo kabisa. Ya. Nasi tupo hapa na majukumu ya kazi.
Pole.
Ya, asante. Vipi, mzigo ameshakuwa
Kama
Sio manuka haraka haraka.
Oh,
Karibu. Karibu rafiki yangu.
vipi Mr. Noise?
Ah, safi. Karibu Johnny.
Nishakaribia.
Ya. Ah, umemwona sasa mke wangu?
Ah, nishamuona.
Yaani yule mwanamke anadharau rafiki yangu. Yaani anadharau.
Unajua ile ni kawaida, kawaida kwa wanawake.
Kawaida ipi bwana?
Ah, Mr. Noise. Unajua nilikuwa napenda tu nikusalimie kidogo, ila niko napita pita tu.
Yes. Oh.
Eh. Niko naona vraiment huko kazi pale uko na kaza.
Asante. Ah, ni kweli?
Pole pole.
Hapa niko na
Unajua mwanaume ni kutumika.
kweli kabisa. Sasa rafiki yangu, mimi nilikuwa naomba nifanyie kitu. Bwana, jaribu kuzungumza na shemeji yako huyu. Yaani ana kiburi, yaani mimi naye kabisa hatuelewani kabisa. Kama nilivyokuambia juzi. Yaani kama ulivyomwona tu hapo, unaona anapita bila kusema. Yaani kiburi kabisa, yaani kiburi chako nakosa kama kinatoka wapi. Huyu mwanamke mimi nampenda, lakini nimekosa bwana, yeye ikoje? Ila kama ingekuwa vizuri, ungejaribu kuzungumza na yeye, ingepasha kuwa vizuri.
Hilo usijali. Unajua? Na mimi nakupatia kwanza pongezi. Wewe una mwanamke wa mzuri sana.
Huyu mwanamke nampenda, yaani kana kumpenda, yaani nampenda kama mara 10. Lakini kiburi bwana. Ana kiburi.
Unaona, ole, usiogope rafiki yangu. Nitajikaza niongee naye.
Basi jaribu bwana.
Eh, unaona mimi napenda niende kwanza kunyumba mimi peke bila wewe. Niende nizungumze naye.
Hapo kabisa utakuwa fanya vizuri.
Eh. Mimi usiogope sana.
Siwezi nikaogopa kwa sababu ya wewe basi poa.
Vitu vishaisha. Acha kwanza nikuache. Eh.
Wai basi.
Sawa. Tuko pamoja.
Tu pamoja. Natumai huyu kabisa atanisaidia. Mwanamke mwenye kiburi hivi kabisa. Sio kiburi kinatoka wapi jamani? Ila atanisaidia mkizani.
Nini? Hapa njoko tuongelea.
Ndio, bosi alisema tukutananie hapa.
Tukutania na hapa tena.
Hapa ndio alisema wa kwanza nimpigie.
Ndio boss. Mambo.
Poa
Uko fresh.
sana.
Vipi kijana? Aha. Kazi nilokutuma umesha nimfanikisha.
Ndio bosi, nimemkutana mimi namwelezea kidogo kidogo, naomba ufasirie vizuri.
Mambo kijana.
Poa.
Unasema unaitwa nani?
Naitwa Kiboga.
Inaonekana utaweza kazi.
Naweza sana mimi.
Sasa kazi ambayo nataka kuifanya ina kaugumu fulani.
Kaugumu, hakuna kaugumu mie mkazi zangu za mimi nafanyaka.
Nataka vijana kama wewe. Sasa kazi ambayo nataka kufanya ni ya kuteka watu.
Ah, ile mimi naweza.
Sawa?
Ndio.
Tena inatakiwa uwe msimu. Tena sitaki uzembe.
Hakuna uzembe bosi.
Sawa?
Hakuna uzembe.
Na mshahara wako itakuwa 1.5 milioni. Sawa?
Ndio. Hiyo 1.5 milioni naomba nitumikie.
Kitu ambacho nikwambie, jaribu kuwa mwenye busara, yaani kwa kazi yako ipatie heshima, utapata pesa.
Pesa natumika ile kazi sana.
Sawa. Naamini kwamba utafanya kazi. Na kwa sasa sina maneno mengi.
Natakiwa kesho asubuhi kuna plan, sawa?
Ndio boss.
Jaribu kumwelekeza plani ile.
Nitamwelekeza yote.
Yule kijana hakikisha mnamkamata, yani kwa hali na mali.
Ndio boss.
Sitaki kusikia kwamba mimi nafeli ama mnafanya kitu mnafeli.
Hakuna, hakuna.
Sawa?
Ndio boss.
Mimi nakubali.
Ndio.
Basi acha mimi niwache.
Sawa.
Tupo pamoja.
Sawa.
Bro. Samahani kidogo, nitaka kusemesha kidogo.
Ndio msana.
Pardon grand, niko tafuta nyumba ya kupanga.
Nyumba kupanga. Nyumba kupanga ushaipata.
Shaipata na sipajue papa leo.
Nyumba kupanga iko hapa chini. Kwa mzee mwa hivi. Ukipita hapa kwa kanisa unateremka hivi. Utapakutana mzee hivi anavala kanzu. Ushamwona?
Niambie, hii ni nyumba ama ni makaburi? Niambie. Nataka kujua.
Nimefika.
Karibu sana. Na mimi nafurahi kukuona.
Okay.
Nilikuwa nadhania hautafika, mimi nafurahi sana. Hii baridi umeiona? Wala wewe uko isikia.
Acha kusema.
Unajua depuis saa nilikuonea mchana, nilisikia severo yangu na unaiteka. Ndio maana nilikwambia ujikaze tuonane. Kuhusu wewe nilikwambia mchana. Nikizani akosa unaniletea na majibu.
Majibu?
Najua, mimi najua pale huko na dute, oh niko mke wa mtu, niko nini na nini. Tuachane na vile. Ukisikia? Ila uniambie tu jibu kamili. Kwa kweli.
Sasa mwanangu sasa akijua sasa
Unajua vitu vile vya kusema sasa bwana wako akijua, mimi niko mtu mzima na uko mtu mzima. Basi tuweza kuwa watoto tulionyesha hadharani.
Kweli.
Wewe kama unakubali kubali, wengine itakuwa tu ni pauti.
Nimekubali.
Umekubali. Ya serious. Usikuwa unanidanganya.
Serious.
Uko mzuri. Serious.
No.
Sasa yani. Sasa mimi nafurahi sana.
Okay. Lakini.
Lakini.
Okay.
Lakini.
Basi, basi, basi.
Basi. Nifurahisha sana.
Boga, imekuwaje?
Samani bosi. Misheni ya leo imenishinda.
Unafanya uzembe?
Sio uzembe bosi.
Wewe upoje? Mimi nilikwambia kazi ni bora uwe jasiri. Wewe unafanya uzembe? Ndio unachofanya kabisa sio sahihi. Kwanza leo na bahati sijaja na bastura yangu. Yaani nikikupasua kichwa.